Mchungaji msimamizi wa kanisa la WCC Gateway to Heaven Kigamboni pale kata ya Kibada. Namshukuru Mungu kwa kupewa nafasi hii kuongea kuhusu maisha ya mtumishi wa Mungu Dr. na Mwalimu Peter Mitimingi ambaye ni mtu wa Mungu, mtu ambaye tumempenda. Nimepata kibali cha kuwa mtu wake wa karibu kwa muda mfupi kama miaka 3. Tumejifunza mengi kwa kuishi pamoja na mtumishi wa Mungu mkubwa huyu. Kwa kweli ni msiba mkubwa sana, mzito. Kama mwili wa Kristo tumepoteza kamanda mkubwa ambaye alikuwa na maono makubwa na ambaye alikuwa anapenda Mungu, ana energy, anaweka nguvu yake, alikuwa hana shaka ya kufanya kazi yoyote, kila wakati alikuwa na utayari. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa maisha yake, alikuwa ni zawadi. He was really a gift to this world, gift to the church, the body of Christ. Vile vile pia alikuwa ni zawadi kubwa kwa nchi yetu ya Tanzania na kwa bara letu la Afrika. Mwalimu na mchungaji Dr. Peter Mitimingi ambaye ni bishop wangu alinishimikwa kuwa mchungaji katika kanisa la WCC Warehouse Christian Center tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2019.
Mimi Mchungaji Mukendi nimekubali kwa hiari yangu kupokea utumishi huu ndani ya kanisa la WCC na kumtumikia Mungu kwa kipindi chote kitakachopendeza Mungu. Ninaahidi mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa kuwa nitakuwa mwaminifu na mtiifu kwa Mungu na kwa uongozi wa kanisa hili kwa maelekezo na mwongozo wa kumtumikia Mungu katika njia ya haki mbele za Mungu kama nitakavyoelekezwa. Ewe Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, kupitia jina la Yesu takatifu ninaomba unisaidie.
Na mwaka huu 2020 tarehe 23 mwezi wa pili alikuja kuzindua kanisa anayoongoza Gateway to Heaven tawi la WCC Kigamboni. Ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2020. Alikuwa ni mgeni rasmi, alikuja pamoja na timu yake yote kubwa ya media na viongozi mbalimbali. Akaja akatoa neno la Mungu, pia akazindua kanisa naloongoza Kigamboni la Gateway to Heaven.
Ninakata utepe huu na kutangaza kwamba kanisa hili limezinduliwe rasmi kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu na Bwana Yesu na Utatu Mtakatifu, katika jina la Baba na jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa hiyo ilikuwa ni siku kubwa sana, ilikuwa ni muda mzuri na Mungu alimtumia kwa uwezo. Watu walikuja wengi, waliposikia kwamba mwalimu na mchungaji Dr. Peter Mitimingi anakuja, palifurika. Watu wengi walikuja kwa sababu ni mtu alikuwa ana mwitikio mkubwa na alipendwa sana na watu. Watu walikuja wengi mpaka leo tunazidi kupokea watu washirika katika kanisa hii kwa kuwa ilikuwa ni branch ya WCC.
Kwa kweli nina furaha kubwa sana. Namshukuru Mungu kwa kutufikisha hadi hapa. Kweli siku ya leo ni siku kubwa ndani ya maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio mwenye vipawa mbalimbali. Naamini kwamba ameniteua toka tumboni mwa mama yangu kwa mtumishi, Na siku ya leo ni utimisho. Nashukuru sana. Namshukuru pia baba mchungaji na mwangalizi mkuu Dr. Peter Mitimingi kwa kunikubali, kunipokea kwa mikono miwili. Na toka siku nimemuona mtumishi, kuna vitu vingi vya kiroho kweli nimeona Mungu akiwa analeta ushirikiano wa kiroho, na nashukuru sana baba. Tutafanya kazi kwa uaminifu na tutahubiri ukweli wa Kristo. Thank you very much. Nashukuru pia mama, na shukrani pia kwa mama na kwa kanisa yote nzima na watumishi wote wanafanya kazi pamoja na mtumishi. Ni jukumu kubwa, tutarudi kwenu. We will always rely on you for counseling and advice, for guidance and other small details we will need for this great mission we have been given this day. Mungu awabariki sana. Nampa mama pia mic.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kama vile Mungu ameruhusu siku ya leo.